Ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, Muungano wa Tanganyika na Zanzibar umejengeka kutokana na historia ya uhusiano wa udugu wa damu, harakati za pamoja za ushirikiano wa vyama vya ukombozi vya Tanganyika na Zanzibar katika kupigania uhuru wa nchi hizi mbili, lakini pamoja na nchi jirani katika ukanda wetu. Katika hili tunapaswa kuwashukuru sana waasisi wa muungano wetu kwa kutujengea na kuturithisha misingi ya udugu, uzalendo, amani, mshikamano na utulivu, misingi ambayo imekuwa ndiyo nguzo kuu ya muungano wetu. Katika kipindi cha zaidi ya nusu karne ya muungano wetu, tumeshuhudia mafanikio makubwa ya kujivunia, kwani muungano wetu umekuwa ni wa kipekee na uliodumu kati ya majaribio kadhaa ya aina hiyo ndani na nje ya bara la Afrika. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunapoadhimisha miaka 60 ya muungano wetu, Watanzania wote tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele na kujivunia maendeleo makubwa yaliyofanywa na serikali za awamu zote. Tunapaswa kuendelea kutafakari na kutathmini masuala muhimu yaliyokusudiwa na waasisi wa taifa letu ambao walitia saini hati ya makubaliano ya muungano kwa niaba ya wananchi wa nchi hizo mbili. Pamoja na waasisi wetu kutangulia mbele ya haki, misingi waliotuachia imeendelea kuimarisha umoja, amani na utulivu wa taifa letu. Tumwombe Mwenyezi Mungu awapumzishe wazee wetu hawa mahali pema peponi. Amina. Muungano wetu umedumu kutokana na mizizi yake kujikita kwa wadau wakuu wa muungano. Wadau wakuu wa muungano ni wananchi, lakini pia umedumu kutokana na umakini na usikivu wa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambazo kwa awamu zote zimeendelea kuweka sera endelevu inayoendeleza muungano, lakini pia kufuatilia kwa karibu changamoto zilizojitokeza na kisha kuzipatia ufumbuzi. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, sote tumeshuhudia kuimarika kwa amani, utulivu pamoja na ulinzi na usalama ndani ya nchi na kwenye mipaka yetu. Aidha, pande zote mbili za muungano zimejenga mifumo ya kuendesha serikali zake kwa uwazi chini ya misingi ya sheria, demokrasia na utawala bora. Misingi hiyo imeimarika kutokana na uelewa mzuri wa dhana ya uwajibikaji na utashi wa kisiasa kwa viongozi wa ngazi zote. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu. Kauli mbiu hii inaendana kabisa na lengo kuu la muungano ambalo ni kuunganisha nguvu katika maeneo yote au maeneo lengwa ili kuchochea tija ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiulinzi, kiusalama na katika ushirikiano na nchi nyingine mbalimbali duniani. Hivyo basi, msingi mkuu wa muungano ni kuongeza tija katika nyanja zote za maisha na maendeleo ya Watanzania. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kupitia muungano wetu sote tu mashahidi kwamba uchumi wetu umeendelea kuimarika siku hadi siku kutokana na mazingira na mahusiano mazuri yanayowekwa na viongozi wetu. Maendeleo haya tunayoyaona katika miundombinu, huduma za kijamii ikiwemo afya, maji, elimu, nishati, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, utalii pamoja na mazingira wezeshi ya uwekezaji wa ndani na nje, haya yote ni matunda ya muungano wetu. Wanakigoma, leo tunaposherehekea miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tunashuhudia na tunapaswa kujivunia maendeleo makubwa katika sekta mbalimbali, katika miundombinu ya barabara, huduma za jamii, shule, afya, maji, miundombinu ya usafiri na usafirishaji ambayo imeendelea kuimarika kila mwaka.
Maendeleo haya kama nilivyosema yanatokana na ushirikiano mkubwa na mshikamano uliopo katika muungano wetu. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kipekee nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya ya kuleta maendeleo kwa wananchi chini ya muungano wetu. Rai yangu kwa wananchi, tuendelee kuuenzi, kuulinda, kuuimarisha na kuudumisha muungano wetu na kukuza ushirikiano uliopo kwa manufaa ya wananchi wa pande zote mbili za muungano. Leo hii tunaposherehekea kumbukumbu ya miaka 60 ya muungano wetu, tutumie nafasi hii adhimu kuwaombea waasisi wa muungano, lakini pia kuwashukuru kwa dhati viongozi wa awamu zote za uongozi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hekima za viongozi hawa na busara zao zimewezesha taifa letu kuendelea kuwa imara na kudumisha udugu wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tunawashukuru wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa moyo wao wa kujitolea katika kulijenga taifa letu. Vile vile tunawashukuru washirika wa maendeleo kwa mchango wao mkubwa katika kuunga mkono jitihada za kuliletea maendeleo taifa letu. Tuendelee kuulinda muungano wetu kwa misingi imara tuliyoikuta kwa kudumisha amani, kuendeleza mshikamano, umoja, utulivu, ili rasilimali zetu tulizopewa na Mwenyezi Mungu, mali asili na vivutio mbalimbali vya utalii tulivyo navyo, viendelee kutoa fursa zinazoweza kuleta maisha bora zaidi kwa kila Mtanzania. Na katika hili sote tukitimiza wajibu wetu, basi nafasi ya kusonga mbele kimaendeleo itaendelea kuimarika na kuwa kubwa zaidi. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwa kuthamini juhudi za waasisi wa muungano wetu na mafanikio yaliyopatikana kutokana na muungano, kwa pamoja tuendelee kuuenzi, kuulinda na kuhudumisha muungano wetu, muungano ambao ni adhimu na adimu.